AG. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesifu mchango wa taasisi za fedha katika kukuza maendeleo katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii na hivyo kukuza uchumi wa nchi. Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ametoa pongezi hizo muda mfupi baada ya kufungua tawi jipya na la kwanza la benki ya CRDB kisiwani Pemba katika wilaya Chake mkoa wa Kusini Pemba, ambapo licha ya kutoa huduma zake za kawaida litakuwa na kitengo maalum kwa ajili ya kushughulikia shughuli za kibenki kwa kuzingatia misingi ya Kiislamu.
Dr. Shein amesema huwezi kuzungumzia maendeleo au ukuaji wa uchumi wa nchi bila kugusa sekta ya kifedha, na kuongeza kuwa benki ya CRDB ambayo amekuwa akifanya nayo kazi kwa karibu zaidi ya miaka 6 sasa na yenye amana zaidi ya trilioni 4.1 imekuwa na mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa Tanzania pamoja na kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo ambayo imekuwa ikikimbiwa na taasisi nyingi za kifedha. Amesema kitendo cha benki ya CRDB kufungua tawi kisiwani Pemba, anaamini itakuwa chachu kubwa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wa kisiwa hicho kukuza biashara zao, na kwamba kilimo cha chumvi na zao la mwani vitakuwa na mafanikio makubwa zaidi kutokana na makubaliano ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeingia na benki ya CRDB. Hata hivyo, ameitaka benki ya CRDB iangalie ni kwa namna gani wanaweza kuchangamkia fursa zilizopo kwenye zao la karafuu ambalo bei yake hivi sasa imefikia shilingi 14,000 kwa kilo moja ya karafuu kavu.
CRDB ni miongoni mwa benki zenye kuaminika sana hapa Tanzania, yenye ubunifu na kuendesha shughuli zake kwa umakini na umahiri mkubwa. Sisemi hivi kwa sababu wenyewe wapo, nasema hivi kwa sababu hii benki naifahamu mimi, na historia na rekodi nayo tangu 2001.
Katika uzinduzi huo uliohudhuriwa na maafisa waandamizi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Dr. Charles Kimei amesema pamoja na benki hiyo hapo awali kuwa na tawi moja tu kisiwani Unguja, tayari walikuwa wameshatoa mikopo visiwani Zanzibar yenye thamani ya shilingi bilioni 8.5 ambayo ilielekezwa zaidi kwenye sekta ya kilimo kuinua mazao ya karafuu, mwani na kilimo cha mboga mboga na mpunga.
Takwimu zinaonyesha kuwa kisiwa cha Pemba kimeendelea kujenga uchumi imara na hivyo kuongeza umuhimu wa kuwa na mfumo thabiti wa fedha. Kwa kuliona hili, benki ya CRDB imeona umuhimu wa kuwekeza hapa Pemba ili kuendeleza ukuaji wa uchumi.
Tunataka tuwezeshe uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo na kuweka mnyororo wa thamani katika mazao ya mwani na chumvi kwa kuanzia, na tunaamini kwamba mpango huu tayari tumeshapeleka kwenye wizara. Tunaamini tutapata ushirikiano ili tuweze kuanza.
Katika hafla hiyo, benki ya CRDB pia ilitoa msaada wa madawati 150 yatakayopelekwa kwenye shule mbili za msingi kisiwani Pemba, na pia wamechangia mfuko wa Rais wa Zanzibar wa madawati shilingi milioni 20. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.